Kwa mbali hiki ni choo cha umma, lakini ndani ni baa. Kwa wahudumu wa choo hiki, biashara ilikuwa ya noga hadi msafiri mmoja alipofika humu kwa haja.
Akiwa ndani ya choo akasikia mtu ameanguka na akasikia inaitwa nini hiyo chupa imevunjika.
Kutaka kujua kulikoni,
Sasa alipotoka na kutaka kufind out akasikia harufu ya pombe, ndio akatuambia kuna choo fulani. Tumeongea na wenyewe wale ambaye wanahusika na wanasema pombe hii inaletwa na wafanyikazi wale wameandikwa kuuza, kulipisha choo, na wenye choo wanasema hawakujua.
Maafisa wa polisi chini ya uongozi wa kamishna wa kaunti ya Nakuru Mohamed Birik walipofika hapa walipata chupa hizi za mapegi ya pombe kali inayodaiwa kuwa haramu. Washukiwa watatu ambao ni wahudumu wa choo hicho wamekamatwa. Kutokana na vita dhidi ya pombe haramu, wahudumu wa choo hiki waliamua kukiuzia chooni ili kuepuka kukamatwa. Hata choo ni baa. Alex Kiarie, QTV.